Usisahau kusubscribe channel yetu.
Naitwa Dr. Bwire Chirangi, ni rais wa chama cha Tanzania Christian Medical Association Tanzania, na tunashukuru kwamba tumekuwa katika chama hiki kwa muda mrefu na tumekuwa tukiendelea kuhimiza swala la huduma ya afya kwa karibu zaidi katika nchi yetu ya Tanzania. Tunashukuru sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa ameifanya kwa mwaka huu, miaka yake mitano, na bado tunaendelea kumsupport kwa kazi kubwa anayofanya afya. Sisi kama wadau wa afya, sisi kama Tanzania Christian Medical Association tunahimiza kwamba kuendelea kutoa huduma zaidi na kuwasaidia wale watu ambao wako pembezoni mwa Tanzania au vijijini au wanaohitaji huduma zaidi.
Kwa jina ninaitwa Ronald Joseph Masawe, nafanya kazi na Jimbo Katoliki la Geita. Ni mratibu wa huduma za afya jimbo, lakini kwa kikao hiki mimi ni katibu mtendaji wa Tanzania Christian Medical Association, ambacho ni chama kinachounganisha wataalamu wa afya, maadministrator, makatibu wa afya hospitali zilizoko chini ya madhehebu ya Kikristo Tanzania. Na kila mwaka huwa kinafanyika mwezi Septemba, ikiwa ni mkutano mkuu wa mwaka. Lengo kuu la mkutano huu ni kujadili changamoto mbalimbali tunazozipata kwenye taasisi zetu, lakini pia kushare mbalimbali na serikali kwa kadri ya kufuata miongozo ya serikali, kuangalia njia au mbinu bora zaidi itakayotumika katika kusaidia huduma za afya katika maeneo ambayo tunayotoka. Na utaona kwamba hospitali nyingi za makanisa huwa ziko katika maeneo ya vijijini, rural areas. Kwa hiyo kule ndio ambapo kwenye uhitaji mkubwa sana ambao unaotokea. Kwa hiyo tunapoondoka hapa tunategemea kwamba kuna baadhi ya changamoto tulizozipata katika kushare na wadau mbalimbali ikiwepo serikali na miongozo, tutakaporudi basi tuendelee kwenda kuboresha huduma kwa ajili ya kutoa huduma kwa Watanzania wote. Lakini mbali ya hayo, tumejikita zaidi kwa kuona kwamba huduma nyingi za kibingwa zinahitajika sana katika hasa maeneo yetu ya vijijini, ambapo kwa kweli watu wengi hawana uwezo wa kupata huduma kwenda katika hospitali kubwa za rufaa, labda kutoka vijijini kwenda mijini kwenye hospitali kubwa za rufaa. Kwa vitu ambavyo tumeanza kuvifanya sasa hivi, tumeanza kuweka huduma za kibingwa katika maeneo ya hospitali zetu. Kwa mfano, nitachukulia mfano katika hospitali ya Sengerema ambapo sasa hivi tuna huduma ya kibingwa ya magonjwa ya figo ambayo imewekwa Sengerema. Kwa hiyo kuwekwa Sengerema pale itasaidia huduma ya watu wa maeneo mbalimbali ya eneo lile, ambapo wasiende kuvuka maji labda kwenda Mwanza kwa ajili ya huduma hiyo. Kwa hiyo walau wanaweza kupata huduma kwa ukaribu zaidi, na ukizingatia matatizo ya figo yanayokumba sana haswa watu wa vijijini. Kwa hiyo pale tuna madaktari bingwa ambao wamepata mafunzo kwa ajili ya huduma hiyo. Kwa hiyo inaendelea kusaidia kukuza huduma ya hospitali, lakini pia na huduma yenyewe pia kwa watu inaendelea kuwapa unafuu fulani wa huduma hiyo ya afya.
Kwa majina naitwa Thomas Richard, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Photons Energy Limited, kampuni inayojihusisha na kutoa nishati mbadala. Na tunatoa nishati mbadala kwa wadau mbalimbali ikiwemo sekta afya, na ndio maana leo tuko kwenye mkutano mkuu wa TCMA tukiweza kushowcase services zetu kwenye eneo kwenye sekta ya afya. Huduma zetu ni pamoja na kutoa nishati mbadala, nikimaanisha nishati ya jua ambayo inaweza kuendesha matumizi yote ya hospitali, iwe ni mashine zote za kwa ajili ya kutoa huduma ya afya, ikiwa lights, pamoja pia na huduma pia ya kupump maji kwa kutumia nishati ya jua. Kwa hivyo kwenye hospitali au kituo cha afya, zahanati inaweza kutumia, inahitaji maji iwe kutoka kwenye kisima au chanzo kingine, sisi tunatoa hiyo huduma. Huduma hiyo inakuwa ni nzuri kwa sababu gharama yake ni nafuu, kwa sababu gharama unaingia ni ile ya mwanzo tu, lakini baadaye hakuna ile tunaita running cost. Kwa hivyo ni baada ya hapo unatumia tu free kwa sababu jua ni bure kabisa.
Mpaka sasa mnafanya kazi na vituo vingapi?
Tumefanya kazi na taasisi mbalimbali za afya ikiwemo hospitali ya Shirati iliyoko Mara, Tumefanya pia na hospitali ya Litembo iliyoko kule Mbinga, lakini pia tumefanya na zahanati tofauti tofauti ikiwa pamoja na Ushetu iliyoko kule Kahama, tumefanya na Burera, Nyamasanda, zote zilizoko Mara na nyingine zilizoko Arusha na mikoa mingine.
Naitwa Dr. Peter Makanza, ninatoka katika hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center ambayo iko Arusha. Ni mjumbe wa mkutano huu na malengo yetu hasa ni kuona ni kwa jinsi gani tutakavyoenda kutoa huduma kwa ufanisi zaidi katika kuisaidia serikali katika kufikisha huduma ya afya sehemu zote na katika ubora unaotakiwa. Kwa hiyo kwa mkutano huu tunajifunza ni kwa jinsi gani tunaweza kufanya vituo vyetu vikawa vikajitegemea, vikaweza kujitegemea vyenyewe, lakini bado vile vile tukaendelea kuisaidia serikali bila kuwa na utegemezi mkubwa zaidi katika serikali. Ndio. Okay.
Rais.
Usisahau kusubscribe channel yetu.